Na mtazamaji, kama ilivyo ada, kila siku ya Jumatatu huwa tunaangazia makala ya elimu na taaluma. Na kwenye makala ya leo tunaangazia umuhimu wa wazazi na walezi katika kuwatembelea watoto wao pindi wanapokuwa katika shule za mabweni. Mwandishi wetu wa habari Frank Otieno ana maelezo zaidi.
Juni tarehe 1 ilikuwa sikukuu ya Madaraka. Kwa wazazi hawa ilikuwa tarehe ya kuwatembelea watoto wao, sio shule ya St Mary's Mumias, sio St Peter's Mumias, sio St Anne's Mumias, sio shule ya sekondari ya Nyang'ori, sio Friends School Kamusinga. Shule zote za mabweni zinatilia mkazo watoto kutembelewa na wazazi au walezi. Tunaingia katika shule ya sekondari ya Nyang'ori, kaunti ya Vihiga. Wavulana katika shule hii wanasubiri kwa hamu na gamu kuwasili kwa wazazi wao siku hii iliyotengwa kwao kuonana na wazazi. Naibu mkuu wa shule Shibweche Enos akihakikisha kwamba wazazi wanaowasili wanaelekezwa ipasavyo. Kuna umuhimu upi wa kumtembelea mwanao?
Mwanafunzi anapotembelewa na mzazi wake, saa zingine kama ameanguka mtihani, mzazi wake anampa motisha.
Inaleta ile uhusiano kati ya mtoto, mwalimu na mzazi.
Na pia kama kuna jambo ambalo huenda linamsumbua kimawazo, wanaweza kushirikiana ndiposa hali yake ya kimasomo iendelee.
Na wakuta wazazi Judith Aboge na Catherine Otichlo wanasema mtoto hujihisi pweke hususan anapojiunga na kidato cha kwanza, na ndiposa wako hapa siku hii.
Sana sana kama huyu wangu alikuwa yuko day school na ameingia yuko form 1, sikutarajia kwamba atakaa hapa kufika leo akose kuniambia kwamba hataki kukaa kwa boarding.
Tangu afungue sijai muona, so niliona leo ndio siku nitakuwa tuna nafasi, nikasema niache kazi zangu as much as ni holiday, nikuje nimtembelee ili niweze kumadvise.
Na mzazi anapokosa kuja,
Nikiachwa naona ni kama mzazi, ni kama tu ameniacha shule. Huwa nakosa motisha ya kusoma sababu naona wanafunzi wengine watu wamefurahi, isipokuwa ni wewe peke yako.
Ingawaje tunaelewa kuna shughuli nyingi, lakini wajinyima wakati wengine pia waje watutembelee.
ushirikiano baina ya wazazi na walimu unaimarishwa wazazi wanapofika shuleni siku kama hizi, na matokeo yake ni matokeo bora kwenye mtihani wa taifa. Inavyobainika ni kwamba katika shule ya sekondari ya Nyang'ori hapa katika kaunti ya Vihiga, matokeo yao bora yanachangiwa pakubwa sana kutokana na uhusiano mzuri baina ya wazazi, wanafunzi na walezi katika kile wanachokisema kwamba ni mawasiliano bora ambayo yanaletwa na siku za kutembelewa kwa wanafunzi kila Jumamosi hapa shuleni. Na hawa ni wanafunzi wenye umri mdogo katika shule ya msingi. Maisha yao katika shule ya bweni St Peter's Mumias yanategemea uangalizi mkubwa wa walimu na mlezi wao bwenini au matron. Siku hii ya kutembelewa imewapa fursa murua ya kuketi na wazazi na kufurahia upendo. Mama kuja kukutembelea, umejisikia namna gani leo?
Mama amekuja kunitembelea kuangalia vile naendelea, nafanya kwa bidii.
Umuhimu ni kwamba ambapo tunaposoma darasani kuna wakati unaanza kutoa machozi, lakini wakati unapomuona unaanza kukumbuka vile ulivyo nyumbani.
Na kwa hivyo kwa wale ambao labda wazazi hawajakuja, huwa unaona wanahisi namna gani?
Wanahisi vibaya kwa sababu hata wapati cha kukula na wengine hata ni wachoyo, wanakula kwenye magari yao.
Mzazi wako amekuja?
Bado.
Basi hebu tuambie kwamba sasa hivi mzazi hajakuja, unasikia namna gani?
Sijisikii vizuri.
Na elimu lazima mzazi, mtoto na sisi wote tuungane pamoja so that the education of this child can be good and can be brought up well.
Kwa upande mwingine tunapata kwamba mtoto wa kike anahitaji kutembelewa sana anapokuwa katika shule ya bweni. Mwalimu mkuu wa St Anne's shule ya msingi Petronila Aliuba anafafanua.
The girl child is very tender and wants close contact with both parents.
Mimi mwenyewe nafanya kazi South Sudan na nimetoka Sudan mpaka hapa kuja kuona mtoto msichana wangu nione anaendelea namna gani.
Things like pads, a girl is just supposed to have them. They're supposed to be necessary for a girl. A girl always needs a lot of care because it can go, it's just like an egg. A boy is a person who can persevere in life. He's a hard person.
Kwingineko katika shule ya taifa ya Friends School Kamusinga hapa Bungoma, ratiba ni tofauti. Mkuu wa shule hii Edwin Namachanja ananieleza kwamba kwa kuwa shule hii huwachukua wanafunzi kutoka pembe zote za jamhuri, siku yoyote mzazi yuko huru kuja hapa.
Wazazi wanaruhusiwa kuwatembelea watoto wao siku yoyote wakati wowote isipokuwa usiku.
Ni maisha ndani ya shule za mabweni. Frank Otieno, elimu na taaluma, KTN Leo.